Harmonize ana jambo la kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekibaini Nigeria. Amefanya research yake kwa kwenda kwenye club mbalimbali kutaka tu kujua kwamba vipi muziki wa East Africa, muziki wa Afrika Mashariki unachezwa huko ama vipi. Sasa ameandika kupitia Insta story kusema it is funny, akaweka emoji ya kucheka. I have been in Lagos, Nigeria for 2 weeks going to the clubs just to know what's up. Kwamba inachekesha, nimekuwa Lagos, Nigeria kwa wiki 2 sasa nikienda club kutaka tu kujua nini ambacho kinaendelea about East African music, kuhusiana na muziki wa Afrika Mashariki. Out here the only song I heard is Anajikosha and Shere Olakira featuring Zuchu. So anazungumzia kwamba nyimbo pekee ambazo amezisikia zikichezwa huko Nigeria ni ngoma yake mwenyewe Anajikosha na Shere ya huyu ni msanii wa Nigeria Olakira ambaye amemshirikisha Zuchu. Lakini anasema kwamba tena verse ya kwanza on radio, kwamba jamaa wanacheza hiyo ngoma ya Olakira verse yake tu, alafu ya Zuchu wanapotezea. Na akasema, na akaongeza attitude kwa heshima ya Awilo kwa sababu ni mpya bado huku, kwamba na vile vile ngoma yake Attitude ndio inayochezwa, na inachezwa kwa sababu ya heshima yake peke yake, ingawa huko mpaka inachefua. Kainama Isabenga, kwamba Kainama ngoma yake nyingine inachezwa vile vile na ni ngoma kubwa huko. Basi tunavyodanganyana kujiona wakubwa Afrika, akaweka emoji ya kucheka. Everybody can be champion in this East African game. Ndugu wasanii, amka, follow your dream, huenda ukawa wewe, mambo bado kama Chege. Akaweka emoji ya kucheka, ukweli mtupu. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba kwa observation yake mwenyewe, kwa maneno yake Harmonize, ni kwamba yeye ndio inaonekana ni msanii ambaye anachezwa zaidi nchini Nigeria, hakuna mwingine, na mwingine pekee ambaye amegundua ni Zuchu kwa sababu tu ya wimbo wa Olakira, lakini hata hivyo wanaubania pia, wanaibania verse yake. Sasa hakuishia hapo, akawa ameendelea kusema kwamba South Africa is a champion for now, African music ipo mikononi mwao, sound yao imeshika kila sehemu. I see Singeli next time, next take it from me, ifiche itawasaidia kama kumbukumbu. Well, anaamini kwamba wa South Africa ndio ambao wameteka sasa hivi soko la muziki wa Afrika, na akihisi kwamba Singeli ni sound nyingine itakayofanya vizuri barani Afrika. Na akaongeza kwa kusema kwamba mwaka huu ni wangu, akawa ameweka emoji ya kushukuru. Na akamalizia kwa kusema kwamba Kili album done, Chidi album done, Angela album done. Sasa mie high school sitachelewa. Hapo Chinga kaambiwa atie mawe matatu ya moto kwanza, ila album kasha kamilisha. Unaona, kwa anazungumzia kuhusiana na Konde Gang, wasanii wake kuwa wamekwisha maliza album zao. Hii post tumeweka sisi vile vile kwenye Instagram kutaka kujua tu watu wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekisema, na nakusomea baadhi ya maoni ya watu walio comment hapa. Huyu anasema, anaitwa Ayubu 77, bangi ukitumia vibaya madhara yake ndo hayo. Kwa hiyo Nigeria ndo Afrika, kwani nani asiyejua kuwa wa Nigeria ni wabinafsi? Kajibiwa na watu wanacheka hapa. Mwingine akasema shukrani za punda. Justice Shelukindo huyu. Aziza anasema unajidanganya mwenyewe. Prince Michael anasema jamaa anajitia anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Anasema hakuna nyimbo ya Tanzania inayopigwa sasa, hawa wasanii wa huko wanaomba kolabo wa bongo wanawasikilizea wapi? Ameandika tusi hapo. Mwingine anasema Nchumali bwana, akicheka. Huyu naye asituchoshe. Kiki hizo tunamjua huyu. Amia Amigo 97 anasema muziki wa bongo ni kwa East Africa tu, labda ukijumuisha na hapa Congo DRC, huwa tunajidanganya kweli. Dunstan Online anasema Njomba Nchumali kwa sekta ya kupiga kamba watu yupo vizuri sana yani. Isa Kindende anasema mjinga sana, hajui kuwa hao ni wabinafsi, sisi tunacheza nyimbo zao lakini wao hawachezi nyimbo zetu. Umeenda kuchukulia mitihani ya wenzako kama wamepata au la. Akawa amemtukana pia hapa. Nabi Store anasema Nigeria ni nani kwetu sisi? Siamini kama nyimbo zetu hazipigwi Nigeria, ndio kwamba wasanii wetu sio wakubwa. Afrika kubwa na msanii unapimwa kwa mauzo, streams, shows and tuzo mbalimbali all over the world. Angesema kwamba Tanzania wasanii wetu tunajidanganya kwa sababu hatujashinda tuzo kubwa kwa muda mrefu, ningemuelewa. Ila kwa hiyo point hapa hapana, unaweza usichezwe Nigeria ila unauza kwenye platforms kubwa kuliko wasanii wa Nigeria. Tujitathmini wenyewe, nyimbo yako kupigwa hata Da Live ni heshima pia.
Huyu anasema shida ya huyu Harmonize, anaona kusikika Nigeria ndo umekuwa mkubwa kweli. Hili jamaa ni hamnazo sana yani. Ka! Mwingine anasema huyo ni msaliti wa taifa, apigwe mawe. Kwa hiyo kaenda Nigeria kutengeneza album au kufanya uchunguzi, kashakuwa mwandishi wa habari huko. Akawa ameweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine anasema mziki wetu bado sana, lisitokee msanii na misifa yake na kusema mziki wetu umepenya, bado inahitaji juhudi sana. Huyu anasema sasa unamwambia nani? Sisi wengine tunajua sana, huo ukubwa mnajipa wenyewe. Nigeria hawajali nyimbo za East Africa, ndio maana Kenya hawataki shobo na wao. Zuchu katoka juzi tu, amewezaje kupata collaboration huko Nigeria ikiwa hata hajahiti huko kwao? Huyu jamaa ni mpuzi tu. Mwingine anasema hakuna mtu hamjui Diamond Niger, mzee umetudanganya. Wa Niger msanii wanayemjua Bongo ni Diamond only. Yaani aliyemroga Hamo sijui anafurahia kumuona anateseka hivyo. Muda mwingine huyu msanii mumfikiria anayosema, sababu ni hata nchi yake anaweza kuisaliti kwa furushi la bangi tu, sio bure. Huyu anasema asisahau kuwa Nigeria wana utaratibu wa kupiga nyimbo zao tu kwenye media na club pia, uzalendo huo. Kwa hiyo kuto kupigwa nyimbo za East Africa Nigeria sio kigezo cha kusema East Africa sio wakubwa Afrika, ni wakubwa sana. Mwingine anasema ile show ya Ethiopia vipi? Kazi unafiki tu, shukrani ya punda. Wewe anakujua nani wa Nigeria na wa Makonde wapi? Huyu anasema kwani yeye Nigeria kafuata nini? Au hana la kufanya, kaenda kuomba nyimbo zake zipigwe huko ili aonekane mkubwa. Naona ni kama ana mhaho tu, hafu ni kaweka tusi hapo. Mwingine anaitwa Babylon Escobar anasema aache ujinga, kwani yeye alishawahi kuchukua tuzo hata moja huko Nigeria, wakati Diamond Platnumz, Khaligraph Jones, Zuchu wamechukua tuzo mbele ya hao wa Nigeria. Halafu kingine, jamaa hana akili kabisa, kwani kipimo cha msanii mkubwa Afrika kipo Nigeria tu? Jamaa ana force kiki kinyama, wakubwa akina Rayvanny wamempita pakubwa sana. Huyu anasema alikuwa wapi kujua haya tangu anaendaga Nigeria? Leo ndio anajua. Unafiki mbaya sana. Kuna siku huyu pia alisema club za Bongo hazipigi mziki wa Bongo, zinapiga sana mziki wa Nigeria. Leo mara o tena Harmonize unatuchanganya mzee. Huyu anasema bro Harmonize, vibe ya club ni DJ na DJ hucheza ngoma zenye vibe. Focus na target ya muziki wako na mashabiki wako, na Diamond atadili na wake. Dunia ina watu bilioni 7.9, pambaneni wapate muziki mzuri toka kwenu. Huyu anasema Mr Flavour alishasema wa Nigeria ni wabinafsi sana, sijui kwa nini anahaha huyu Makonde. Yaani yeye na Kiki ni ndugu nadhani. Huo ndio mtazamo wa baadhi ya mashabiki ambao wamecomment kupitia page ya Instagram ya SNS, ambapo tumeweka hili aliloandika Harmonize. Nataka nisikie kutoka kwako vile vile alichokiongea Harmonize. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.